Amani.
Ah, Zamiri, jua nini uko napiga piga kwa meza vile?
Nachoka sana, mimi nachoka.
Vikwaye.
Mimi nachoka bwana.
Ah.
Karibu 30 minutes tuko tunachunga chakula batuservir, hakuna wa kutuservir. Angalia kumona, angalia. Inatena 13h. Or 13h juste mnapasha rudia mukazi.
Ah.
Ndio.
Hapana. Hii restaurant poteza qualité zake.
Oui.
Ilishabakilia ni jina tu.
Hapana rafiki yangu.
Kwanza mimi naona napasha kwa Magnifique ishakuwa muvivu sana. Na kiburi sa vile watu wa kwa mvie kure.
Nini?
Ndio.
Bwana Zamiri, heshima kuheshimiana. Mie mimi najua kama huyu Magnifique hapendi kutuservir. Jua alishaona étranger iko kwa hii meza. Na nyie njo venye mulimufundisha roho mubaya huku kwenyu.
Hapana. Ah, ba master. Mnarudia tena maneno ya ovyo ovyo.
Ile kwa ovyo ovyo hii.
Mwachane na vile. Ewani na kitu ingine, mi sipendi vraiment muendelee kusema Magnifique malkia wangu mubaya vile.
Akia katipe. Yule sasa ndio vya maana.
Barikia.
Eh, chakula nakuwa tayari
Ay ay ay.
Ah, sio huyu sasa.
bandugu.
Ndio mwaneta chakula yenyewe tulikomande.
Ole.
Ewa.
Karibu mama.
Karibu la Magnifique. Chakula kuko na rea bien.
Eh, Musha. Bon appétit kwanza.
Nani alikufundisha kupiga mzuri hivi?
Hadi merci.
Lakini binti mrembo,
Man.
Oui kaka.
kweli hii chakula ndio yenyewe tulikulomba.
Nani kweli?
Yo, maraba hii ni sambaza ya hapa kwetu ya matinale kabisa.
Tangia siku gani samba zenu za kuwa na butamu ya mnofu ya getre mkubwa wa meza? Eh?
Yo, munisamee sana baklient yangu. Leo balinifournir nyama ya kidogo tu sana. Na baklient balifika mbele bakaimaliza yote. Hizi siku shi bachuruzi badogo badogo tuko na problème. Tangia balifungaka mipaka kupata fasi ya kulangulia biashara ya mingi. Iko kuwa ngufu sana.
Mvuye kure. Mnasa benye mnatufanyizia. Hakuna tena uchuruzi yenyewe kunaendeka huku kwetu. Eh? Juu ya roho mbaya bachuruzi ya kule kwenyu. Mnakamata biashara yote mnabakiana kule kwenyu. Sasa sisi tutaishi ya huku.
Uko na sheria za miri. Juu mimi najua bachuruzi mingi sana mipakani benye leo balishakafunga milango.
Ndio.
Italoma na shibatu ya huku kwetu. Nao banze zuia ba étranger kukuwa na kiendesha makazi fulani fulani huku kwetu.
Ah.
Ah, vile vyote venye uko naongea pale havina maana.
Unasema nini?
Nasema.
Nani kwanza mwanasababu kama nyie ndio mlianzaga kufunga mipaka pa kwanza?
Hey.
Nini?
Ewana, nyie mnapendaga tu kila siku kuleta hali ya vurugu mwa hizi nchi zetu za maziwa makuu. Juu ya nini?
Unasema nini? Nani mwanasababu kama ninyi?
Mukule kwanza bandugu.
Ni nyie ndio mnaletaka.
Hapana ni nyinyi.
Bwana ni nyie, kila mtu anaona kama ni nyie.
Chakula iko na pola.
Na bibi yangu, watoto yangu wanaona kama ni nyie, ndio nilibambia.
Ni nyie ndio.
Ndio ni nyinyi. Eh bwana, na kama iko nyinyi, maana ni wale wengine ndio wanaletea vurugu huku kwetu.
Tuache kwa bandugu zangu tusikilizane.
Ah.
Bikuwa njua hivyo lakini.
Ah, au bwana hatuwezi elewana na huyu. Basi
Kila watu
Wewe ndio hatuwezi kuelewana na wewe.
useme maneno yuko anasema. Biko Magnifique.
hapana, haiko bien.
Sai kama tukule nyama tunakula sambaza, si ni juu ya hapa.
Hapana, tunayo shibote bien.
Ah.
Kama kuna tena nchi mwa hii region inafurahia wala inaprofite mwa kufungiwa ya mipaka. Shie bote tunajua bien kama kufungiwa mipaka inatesa watu yote.
Na sie wote.
Barafiki yangu, bali tubakia na kushitakana, kushitana vidole, mimi naona sagisi ni heri tutumike pamoja, tuangalie kisa kupata solution kwa hii maproblème.
Ndiyo.
Ndani ya bustani ya amani, tuilinde sana amani, mimea mbalimbali, ila bustani moja, bustani ya amani.